Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Sifiwe. Tulikuwa tukihubiri kwa njia ya uimbaji, waimbaji mbalimbali kutoka Modesta, kwaya mbalimbali wameimba mahali hapa. Mwimbaji Isaac ameimba mahali hapa. Wote hao walikuwa wakifanya kazi moja tu ya kukukaribisha na kukujulisha ya kwamba mahali hapa unapokaa, ulipojenga vijumba vya udongo udongo vinavyoharibika, sio mahali kwenu. Hao wote walikuwa wakikukumbusha ya kwamba usione umekaa kwenye nyumba yako, usione umeshiba chakula ukatambua kwamba hapo ni kwenu. Wote walikuwa wakikujulisha ya kwamba mahali hapa sio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kutuumba na kutuleta duniani, mwambie jirani yako kutuleta duniani. Watu walijisahau walipofika duniani wakajua kwamba wamefika. Watu wakaanza kutamalaki, wakanunua viwanja, watu wakaanza kununua mashamba, watu wakanunua vyombo vya usafiri, wakanunua na mavazi, wakazaa na watoto. Wakasema sasa imekwisha, kinachoendelea hapa ni anasa, kinachoendelea hapa ni kunywa pombe na kuzini. Wakasahau ya kwamba tumeletwa kwa kusudi la kumwabudu aliye hai, na kisha baada ya hapo turudi kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wala usitishwe na jina lako. Kuna mwingine anasema mimi naitwa Hadija. Je, hizo habari zinanihusu mimi? Hizi habari zinakuhusu wewe mwenye hofu, ambaye kila ukitenda dhambi unasikia moyo unaputa, moyo unauma, hupendi kuona wizi, hupendi kutukana, hupendi kuvuta sigara. Hata unapovuta moyo wako unakuuma. Tambua ya kwamba wewe ni msafiri duniani, na hiyo ndio ishara kubwa ya kwamba unaitwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ya kwamba mkutano huu ni wako, ni wewe ambao unasema mimi maisha haya ya sigara nimechoka, sipendi kuaguliwa, lakini sina jinsi, nimechoka kuangiwa, nimechoka kuloga, nimechoka kuiba, lakini nifanyeje ili kwamba nisiibe tena? Tambua ya kwamba mkutano huu upo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua waenda mbinguni wengi wana majina mengi sana. Wewe unaitwa Amina, Rajabu, Abdala, ninyi ndio waenda mbinguni, lakini jina lako limekufanya usizielewe habari ambazo tunazihubiri. Nataka nikwambie, tunakuhubiri wewe ambaye unasema ya kwamba simjui Yesu ni mtu wa namna gani. Tutasoma kile kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 na kuendelea kidogo. Na baada ya kusoma hapo, nitakuletea ujumbe wa ajabu ambao Mungu amenipa. Tuko mahali hapa kwa gharama, na wala tunahesabu gharama hizo tulizotoa kwamba si kitu, kwa sababu wewe mmoja unayesema nimelogwa. Tunataka kushughulikia wachawi siku tatu mahali hapa. Tusisikie mchawi Nyambwela anayeluka wala anayejamba misuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa siku tatu kwa ajili ya wewe unayelogwa, wewe unayewangiwa. Hata sasa unasema una kifua kinauma, unasema una asma, unasema umepooza, sijui umelogwa kwa namna gani. Tambua ya kwamba tunayo mamlaka ya kuondoa uchawi ndani ya mwili wako. Alafu jambo la pili, hatulogeki. Tuko mahali hapa, yani hata spika moja mchawi hataunguza. Tutakaa hapa mpaka tunamaliza mkutano, hakuna mchawi atakayeunguza hata spika moja. Na hiyo yote ni kwamba tunataka kuvunja kazi za ibilisi mahali hapa Nyambwela. Kimekuwa ni kiti cha shetani kwa muda mrefu. Watu wanajiuza hapa Nyambwela, watu ni mashoga wanaume hapa Nyambwela, watu wanavuta sigara Nyambwela, watu wanakunywa pombe Nyambwela.
Lakini isitoshe na majumba ya ibada yamejengwa Nyambwela. Inakuwaje majumba haya ya ibada yapo Nyambwela, na Nyambwela hii imekuwa kama kiti cha shetani? Watoto wa kiume wanaharibika kwa mabange, wanavuta bange mpaka nyuma ya kanisa letu pale. Imekuwaje leo wazazi wanalia, wazazi wamepiga, wazazi wamekata tamaa, hawaelewi namna gani ya kutoka kwenye shida hiyo. Lakini siku ya leo nitakupa solusheni la shida ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sana wewe mwenye Biblia umeshafika. Basi moja kwa moja nitaenda kusoma, niongezee sauti kidogo. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini ya uburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo aliyapata mabaya. Na sasa yule yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yenu, na zaidi ya hayo, mstari ule wa 26, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama wakiwaendea wa mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya habari ambazo tumekuletea siku ya leo, pamoja na habari nyingi zimekuja kwa njia ya uimbaji, habari nyingi zimekuja kwa njia ya waimbaji, bado tunaendelea kuhabarisha pia kwa njia hii ya kusema ya kwamba wewe ambaye unatusikia, yuko mtu mmoja aliitwa Lazaro. Mwambie jirani, mtu yule aliitwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni kijana maskini ambaye aliishi maisha yake akiwa anamcha Mungu. Lazaro alikuwa ni kijana ambaye alimcha Mungu maisha yake yote. Aliepuka kula kwa anasa. Mwambie jirani, kula kwa anasa. Alipoepuka kula kwa anasa, ikawa kwamba akaishi maisha yake yote akimtazama Mungu aliye hai. Lakini alikuwa anaishi kwa tajiri, na tajiri huyu alikuwa anavaa mavazi ya zambarau na kitani safi, anakula vizuri, lakini alimsahau kabisa yule maskini kwa kumshangaa na kumwangalia kwa dharau kwamba mtu huyu ameshindwa kujishirikisha na anasa kama mimi, basi mtu huyu hana akili kabisa. Kila wakati Yule tajiri alikuwa akijaribu kumshuhudia na kumwelekeza Lazaro kwa habari ya kutafuta maisha kwa anasa, lakini Lazaro hakuweza kushikamana naye. Yule tajiri alijitenga na anasa kwa kila njia. Na tajiri alipoona kwamba mahubiri yake yameshindwa kupita kwa Lazaro, aliamua kumuacha ale pamoja na mbwa. Yaani makombo anayompa mbwa ndo na Lazaro anakula. Na Lazaro hakuona shida kuishi maisha hayo, kwa sababu alijua ya kwamba liko tumaini lingine. Maisha haya ninapita hapa duniani, miaka yangu michache hii, ambapo baada ya maisha haya nitaenda kuishi maisha ya raha milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na wewe uliopo umeshawishiwa sana, umetengenezewa dili nyingi sana ili na wewe uweze kupata pesa kwa anasa. Unapoona watu wanachukua rushwa unafurahia, unaona ni njia nzuri ya kujipatia pesa. Unapoona watu wanaiba, watu wanatoa kafara wazazi wao, watu wanatoa kafara wake zao, watu wanatoa kafara watoto wao, unaona ya kwamba wanaendesha magari makubwa, unaona ya kwamba wafungua viwanda, unasema hawa wanaishi maisha mazuri kuliko mimi. Nataka nikwambie ya kwamba maisha mazuri ni yale ambayo utakula kwa jasho lako peke yake, lakini nje ya hapo maisha hayo ni machungu sana unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye, mwambie jirani hatimaye. Mwambie hatimaye. Hajasikia, mwambie hatimaye. Unajua maisha yana mwisho. Kuna wakati sasa mwili wako una expire. Ukisha expire date unauzikwa kaburini. Ukishazikwa kaburini, hapo ndio hatimaye inaanza. Ukurasa wa pili unafunguliwa, yale maisha ya anasa, yale maisha ya kuhongwa pesa na wanaume, yale maisha ya kutoka nje ya ndoa uliokuwa unayafurahia, unazalishwa na kila mwanaume, unafurahia, unacheka. Yale maisha yanageuka, yanakuwa kilio, yanakuwa ya kusaga meno, yanakuwa maisha machungu. Sasa angalia, unakuwa katika mateso ya milele, tena unaanzia moto Jehanamu. Kabla ya Jehanamu unaanza kuzimu. Biblia inasema yule tajiri alipofika kuzimu, mwambie jirani, alipofika kuzimu akaungua moto. Watu wengi wao wanajua moto uko Jehanamu, yaani moto unaanzia kuzimu.
Praise and Worship ya Advance TV.